Sifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya tano ya Kwaresma ya mwaka C, mwaka wa Kanisa 2025. Masomo yetu yanayotuongoza, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 aya ya 16 hadi ya 21. Somo la pili linatoka katika waraka Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 3 aya ya 8 hadi ya 14. Na Injili takatifu inatoka kwa mwinjili Yohane sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 11. Somo litakalotuongoza katika tafakari yetu ni somo la pili kutoka waraka kwa Wafilipi. Nachukua nukuu kidogo kutoka somo hili. Na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo Yesu. Wapendwa ndugu zangu, hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Paulo. Jambo lolote lile ambalo halikumpeleka kwa Kristo alihesabu kuwa ni takataka, kuwa ni hasara, kuwa ni sawa na mavi. Kwa hiyo kwa Paulo mambo yote maadamu hayamwelekezi kwa Kristo Yesu, hayampeleki kwa Kristo Yesu, ni takataka. Kitu chochote kilichosimama katika njia yake kama kizuizi anapomfuata Kristo ni takataka. Zaidi ya hayo, si takataka tu, kwa jina lake anasema ni sawa na mavi. Kumbe kwa sababu hiyo vitu vyote kwake ni hasara. Mmoja tu, Kristo Yesu, kwake ndiye faida. Kwake Kristo Yesu ndiye faida. Sasa mambo yote ni mengi, lakini ili tupate picha halisi, hebu tutaje mambo hayo mengi katika uchache wake. Mimi ninayataja haya: pombe, chakula, usingizi, cheo, pesa, mvua, majumba, magari, nguvu za kijeshi, fahari na umaarufu, kuoa na kuolewa, elimu, afya ya mwili, mifugo, kazi na ajira, mashamba, mavuno, wazazi, marafiki, sala. Najua utashangaa kuona nahitaji sala mahala hapa, lakini usihofu, nitakueleza lini sala inaweza ikawa takataka. Kwa hiyo yote haya kwa Paulo yalikuwa ni takataka ikiwa hayamwelekezi kwa Kristo Yesu. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, mambo yote haya na mengine ambayo hayakutajwa, alipoyafananisha na uzuri usio kifani, usiopimika wa kumjua Kristo Yesu, aliyahesabu kwamba ni hasara. Na ili kumpata Kristo Yesu sasa, akayaona mambo yote hayo kuwa ni uchafu, ni takataka, sawa na mavi, anavyosema yeye mwenyewe. Basi wapendwa ndugu zangu, Kristo Yesu peke yake kwa Paulo ndiye aliyekuwa faida, mambo mengine yote ni hasara. Sasa ikiwa kwa Paulo ilikuwa hivyo, sisi tunayahitaji haya mambo yote, lakini vile vile tunamhitaji Kristo Yesu pia. Na hii kwa kweli ndiyo ilikuwa roho ya Paulo. Sasa jambo la msingi hapa si kuyaona kama takataka na kuyakimbia, bali jambo la msingi hapa ni kumfanya Kristo Yesu ayatie thamani mambo haya ili yawe kwetu faida. Hilo ndilo jambo la maana, na hicho ndicho alichokihitaji Paulo, ndicho alichomaanisha Paulo, kwamba kama mambo haya hayampeleki kwa Kristo Yesu, hayana thamani mbele ya Kristo Yesu, kwake ni sawa na takataka. Kumbe kwa sababu hiyo, sisi kwa kuwa tunayahitaji katika maisha yetu ya kila siku, jambo la muhimu ni kuyapa thamani mambo haya katika Kristo Yesu ili yawe faida kwetu. Sasa ni namna gani tunaweza kuyatia thamani mambo haya ili yawe faida kwetu? Jambo la kwanza, mambo yote, kila jambo ni lazima tulipate kwa njia ya Kristo. Yaani tulipate kwa njia halali na ya haki, kwa namna ambayo inampendeza Kristo. Namna hiyo jambo hilo litapata thamani mbele ya Kristo na kwetu litakuwa faida. Jambo la pili, Kila kitu lazima kinipeleke kwa Kristo Yesu, lazima kinielekeze kwa Kristo Yesu, lazima kinivutie kwenda kwa Kristo Yesu. Kama kuna kitu chochote ambacho kinanivuta nyuma, kinanivuta kunipeleka mbali na Yesu, jambo hilo halifai, ni hasara, ni takataka, ni sawa na mavi. Lakini maadamu linanivuta kwa Kristo Yesu, jambo hilo lina thamani mbele ya Yesu, na kwa hiyo kwangu litakuwa ni faida. Jambo la tatu, kila kitu ni lazima kinifunulie zaidi ule uzuri wa Yesu anaosema Paulo kwamba ni uzuri usiokifanika, uzuri wa kumjua Yesu, uzuri usiokifanika. Kwa hiyo kila jambo lazima linifunulie uzuri huo. Hapa nitakupa mfano. Kila kitu kinaweza kupata thamani na kikawa kizuri na kikanipeleka kwa Yesu. Nitatoa mfano wa jambo ambalo huwa linaonekana ni baya, lakini jambo hilo likitiwa thamani katika Kristo Yesu linakuwa kwangu faida. Kwa mfano, pombe. Pombe ukiunywa kwa kuifakamia bila utaratibu, ikakugaragaza, ikakufanya umtukane Mungu wako, pombe hiyo ni hasara kwako, haina faida yoyote. Pombe hiyo inageuka kuwa kwako kitu cha ajabu, tunaweza tukasema hata laana, hasara, ni sawa na mavi. Lakini kwa yule anayeipokea pombe, pale anapoinywa, anamshukuru Mungu kwa utamu uliokuwemo humo, lakini zaidi anamshukuru Mungu kwa maarifa aliyomjalia mwanadamu ambaye ameweza kuvumbua kitu cha namna hii kinachoburudisha moyo wake. Kwa mtu huyu pombe hiyo inakuwa ni faida kwake. Kwa hiyo inapokuwa faida kwake, inamtukuza Kristo Yesu. Kwa hiyo hapo inakuwa imepata thamani katika Kristo Yesu. Namna hii Paulo asingeweza kusema kwamba kitu hiki ni hasara kwake, kwa sababu kinamfanya mtafakari na kumleta karibu na Kristo Yesu. Kumbe kwa sababu hiyo kila kitu ni lazima kinifunulie zaidi uzuri usiokifanika wa Kristo Yesu. Lakini kila kitu ni lazima kinitie hamu kubwa ya kumjua Yesu, ya kumwamini Yesu, ya kumpenda Yesu na kumtumikia kwa uzuri zaidi. Namna hiyo kila kitu kitakuwa ni faida kwangu na si hasara. Lakini kila kitu ni lazima kinifanye niwe mtu wa haki zaidi, tena haki ya kweli itokayo kwa Mungu, siyo haki ya uongo, haki ya mchongo. Kwa hiyo kila kitu kinielekeza katika haki ya Mungu zaidi, kitu hicho ni faida kwangu na katika Kristo kina thamani. Lakini kila kitu ni lazima kinifanye nijitambue, nisibweteke kwa mafanikio kidogo ya kiroho au ya kimwili ninayoyapata, bali kinifanye niwe mwenye nguvu zaidi, nikikaza mwendo wangu kumwelekea Kristo Yesu na nguvu za ufufuko wake. Kwa sababu hiyo nisijione mkamilifu wala mtu aliyekwisha kufika, bali daima kinifanye nikaze mwendo kumwelekea Kristo Yesu na nguvu ya ufufuko wake iletayo wokovu. Lakini kila kitu ni lazima kinifanye niachane na mambo ya zamani, mambo ya kidhambi, mambo ya kale, mwenendo wa ovyo, bali kinifanye nisonge mbele nikichuchumilia mambo ya ulimwengu ujao. Kwa hiyo kila kitu kinitia nguvu na ujasiri huo, hicho kitu kinakuwa faida kwangu kwa sababu kinanielekeza kwa Kristo Yesu zaidi. Lakini kila kitu ni lazima kinijaze nguvu na msukumo wa kuitafuta ile midali ya thawabu ya wito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Wito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu ni utakatifu. Kwa hiyo midali ya utakatifu ni uzima wa milele. Kwa hiyo kila kitu lazima kinitie nguvu na msukumo wa kutafuta uzima wa milele. Lakini kwa namna hiyo basi, kwa namna hiyo kila kitu au tuseme vitu vyote vitakuwa faida katika Kristo Yesu, na nje ya Kristo Yesu visipokuwa na faida vitu hivyo, nje ya Kristo Yesu vitu hivyo au kila kitu kinakuwa ni uchafu, ni takataka, ni mavi.
Nitakupa mfano. Natoa mfano wa sala. Sala ni njema, sala ni nzuri ikiwa inanifanya niwe karibu na Mungu. Sala ina maana sana kwangu, ina faida sana kwangu ikiwa inabadili maisha yangu yamwelekee Kristo Yesu na kufanana naye zaidi. Lakini sala inakuwa ni hasara kwangu. Sala inakuwa ni takataka. Sala inakuwa ni sawa na uchafu kama haimbadili, kwa mfano, mwizi kuacha wizi wake. Mwizi anaendelea kuwa na wizi wake. Mzinzi anaendelea na uzinzi wake. Mgomvi anaendelea na ugomvi wake. Msengenyaji anaendelea na usengenyaji wake. Mwongo anaendelea na uongo wake. Mchoyo anaendelea kuwa mchoyo. Chawa anaendelea kuwa na uchawa wake. Mjinga anaendelea kuwa na ujinga. Mkatili anaendelea kuwa na ukatili. Alafu mwovu anaendelea kuwa mwovu. Sala inayomfanya mtu aendelee kuwa mtu wa ovyo zaidi, hata kama ingekuwa ni sala ya kukesha kila siku usiku na mchana, sala hiyo ni takataka, haina maana, haina faida yoyote. Kwa hiyo, kwa kifupi, Paulo anachomaanisha, kila kitu kinaweza kikawa hasara pale kisiponielekeza kwa Kristo Yesu, hata kiwe ni kizuri namna gani, kinakuwa hasara kwangu kisiponipeleka kwa Kristo Yesu, kisiponibadili nikafanana Kristo Yesu, kisiponifanya nimpate Kristo Yesu, kisiponifanya niipate ile medali ya wito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu, yaani utakatifu, ambayo medali yake ni uzima wa milele. Kwa hiyo nisipoufikia uzima wa milele, kila kitu kinachonizuia kufika huko ni hasara. Lakini kila kitu kinaweza kikawa faida kwangu kinaponisaidia kumwelekea Kristo Yesu, kinaponisaidia kumpata Kristo Yesu, kinaponisaidia kuipata ile medali ya uzima wa milele, ya uzima wa milele. Kwa hiyo kumbe, vitu vyote tulivyo navyo na tuvitumie kwa namna ambayo vinakuwa faida kwetu, visije vikawa hasara kwetu, vikatunyima kumjua Kristo Yesu, uzuri usiopimika wa Kristo Yesu, vikatunyima tuzo, yaani ile mede anayoisema Paulo ya uzima wa milele, bali vituelekeze katika kumtafuta Kristo Yesu na nguvu za ufufuko wake iletayo wokovu ambao kwao tunapata uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.